Video ambayo imetrend siku za hivi karibuni ikimhusisha Askofu Josephat Gwajima akiwa madhabahuni kwenye ibada ya siku ya Jumapili na mwanadada mmoja ambaye alijitambulisha kwa jina la Priska, ambaye anasema kwamba yeye alitolewa kizazi na kuhani Musa. I hope kama umekutana nayo hiyo video. Kama bado hujakutana nayo, basi inawezekana ipo kwenye mitandao. Sasa kwenye hii video kuna kitu ambacho mimi baada ya kuitazama kwa makini sana nikagundua kwamba hii video ni video ambayo ulikuwa ni mpango mahususi ambao ulikuwa umepangwa kati ya Gwajima, huyu dada aliyejitambulisha kwa jina la Priska pamoja na wasaidizi wake. Ukitazama vizuri hii video mwanzoni kabisa hapo wakati inaanza, utaona huyu dada analetwa hapa moja kwa moja na msaidizi wa Gwajima. Gwajima anamshika mkono. Kabla hajamshika mkono kuna kitu ananong'onezwa hapa na huyu msaidizi wake. Alikuwa kama hajasikia vizuri. Hebu angalia, angalia huyo anamwambia kitu. Anamwambia kitu. Akageuka tena kumuuliza. Akamwambia tena, akageuka kama kuitikia. Alafu baada ya hapo ndo akaanza kumuuliza huyu dada. Lakini pia ukifuatilia the way Gwajima alivyokuwa anamhoji huyu dada, kana kwamba kuna kitu alikuwa anataka huyu dada azungumze. Yaani anasisitiza Musa, Musa, yani unaona kabisa kwamba ile script ambayo alikuwa amemwandikia huyu dada, yani design kama walikuwa wanataka design kama walikuwa wanataka, yani walikuwa wanataka iende kama ilivyo. Alafu ukiangalia msaidizi wake anacheka kabisa, ishara ya kwamba tayari mpango wao umefanikiwa, yani deal done, ndo kitu ambacho nakiona hapa moja kwa moja. So nimeitazama sana hii video na nikaichambua, lakini pia ukiangalia huyu msaidizi mwingine wa mbele ambaye kamshika mkono huyu dada aliyejitambulisha kama Priska, kuna vitu kama alikuwa ana sense, yani kuna vitu kama alikuwa anamwambia huyu dada. Angalia, zoom kwa makini kabisa, utaona huyu msaidizi aliyevaa suti nyeusi, kuna kitu kama anamwambia huyu dada, na huyu dada anamtazama, anamvuta mkono. Angalia, kuna mkono kama anamvuta hapa. Ina maana hii ilikuwa ni script ambayo ilikuwa imeandikwa, alafu huyu msaidizi wa huku nyuma ambaye alikuwa anamnongoneza kitu Gwajima, design kama anaelewa kile ambacho huyu dada anakwenda kuzungumza. Da, hatari sana, hatari sana. Binafsi sijapendezwa na hiki ambacho amekifanya Askofu Josephat Gwajima kwa jina lake. Sikufikiri kama ilikuwa ni sahihi sana kwa kuitumia madhabahu kumshambulia mtumishi wa Mungu mwingine. I don't know, lakini mtaniachia maoni yenu hapo, mtaona kama hii ilikuwa